Wapenzi katika Kristo na wasafiri wa kwenda mbinguni, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupatia hata kuweza kukutana tena jioni hii ya leo. Kama una furaha na unabarikiwa, fanya namna hii, fanya sasa. Sasa punga juu kabisa sasa. Punga sasa ukiwa na tabasamu, unamnunia nani? Tabasamu, alafu kisha mshangilie Bwana useme amen. Sasa jana niliwaahidi kwamba nitawapatia siri za mafanikio ya kiuchumi. Si niliwaahidi hiyo kitu au nilikuwa kwenye ndoto zangu tu, sikuwa hapa? Niliahidi asubuhi. Ilikuwa ni leo asubuhi ndo niliahidi. Right. Sasa nataka siri hizi ningeweza tu kuzisema na ungezielewa, lakini ili nikukasirishe, nikupe hasira ya kiroho na wivu mtakatifu, nataka siri hizi nitoe kwenye vidudu vidogo vidogo, alafu niseme kama hivi vidudu vidogo vidogo vinaweza kufanya, wewe nini kinakuzuia? Hiyo tu ni kukupatia hasira, ili yani ujipime wewe na hako kamdudu, alafu useme da, yani nimezidiwa akili na haka kamjamaa. Na kama kweli umekubali kuzidiwa na akili, sina namna nyingine ya kukusaidia, lakini lazima nikutie hasira jioni ya leo. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Methali sura ya 30. Methali sura ya 30. Nitasoma fungu la 24 mpaka fungu la 28, na hapo nitakupatia siri nne za mafanikio ya kiuchumi kwa haraka haraka, maana muda wetu umekwenda. Tunapaswa kumaliza saa 1 na bado sijatoa somo. Hii sio sehemu ya somo, hizi ni siri tu za kutoboa kiuchumi. Methali sura ya 30 fungu la 24 mpaka fungu la 28. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana, Biblia inasema. Chungu ni watu wasio na nguvu. Of course anaposema watu anamaanisha ni kitu, ni mdudu. Chungu ni mnajua chungu nyie? Mnawajua chungu? Chungu ni nini? Ni mdudu wa aina gani yani? Mweusi mdogo hivi, si ndio? Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Chungu. Chungu. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hako kadudu kadogo kana akili ya kuweka chakula wakati wa hari. Kanuni ya kwanza ya mafanikio ya kiuchumi ni kujifunza kuweka akiba. Hiyo ni kulingana na chungu. Sasa hey, Mungu wangu nisaidie. Fanya namna hii wewe, fanya namna hii. Si wanaojipima nguvu huwa wanafanya hivi. Chungu hawezi kufanya hivi, hana nguvu. Upepo ukija anaenda. Maji yakija yanambeba. Wewe unaweza ukaenda hapo bichi ukaogelea, chungu hana. Lakini chungu na udogo wake ana akili nyingi kuliko wewe ambaye unakaa bila akiba. Yaani eti wewe na chungu, chungu ni kama sisimizi fulani hivi. Eti wewe na chungu, eti chungu kakuzidi akili, kwa sababu chungu akipata anautunza na kuweka akiba. Kama hauna nidhamu ya kuweka akiba, kutoboa sahau. Pastor amekuwa mkali sana. Bado ndo nimeanza na ninaendelea. Si mmenialika wenyewe na Bwana amenileta. Mimi nitasema yote kwa uaminifu, nikitoka hapa sina deni. Mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, kama tulivyojifunza jana, unapaswa kuwa na akili ya kuweka akiba. Usile kila unachopata.
Sasa ngoja nikufundishe kanuni nzuri kabisa ya kuweka akiba. Kanuni nzuri ya kuweka akiba inaitwa 10-3. 10-3. Sasa hii sio magoli ya mpira, maana kuna mtu ukishasema tu 10-3 anaanza kufikiria Simba na Yanga sijui nini. Hii ni kanuni ya kiuchumi ya kuweka akiba. 10 ya kwanza inaitwa zaka. Sema zaka. Hata usiposema ukweli ndio huo na sitabadilisha. 10 ya kwanza inaitwa zaka. Sema zaka. Kwenye kila pato unalopata weka 10% ya zaka. Sasa kuna mtu hapa anajiuliza, Pastor, 10% mimi naipataje? Maana nilishia darasa la 3, sijui 10% ni rahisi sana. Yaani ni rahisi. Kwenye hela yoyote unayoipata, mama, nipe mfano wa elfu ngapi kwa mfano umepata. Nipe mfano tu wote, elfu ngapi? Taja tu elfu yoyote. 10,000, ehe. Sasa ukitaka kujua 10 ya kwanza ya zaka, ukipata 10,000 iandike 1 0 0 0 0. Si umeandika 10,000? Ukitaka kujua 10%, ile sifuri ya mwisho ikate hivi, kinachobaki ni zaka. Halo, hiyo nayo inahitaji wewe umeenda chuoni kupata degree. Hiyo si unaipata tu kwenye juma la uwakili na unatembea nayo. Kwa hiyo pesa yoyote unayoipata wewe, kata ile sifuri ya mwisho, ikate, iwe ni shilingi 100, si ni 1 0 0. Ukitaka kujua zaka, kata sifuri ya mwisho, hii 10 ni zaka. Ikiwa 1,000, andika 1 0 0 0, kata sifuri ya mwisho, inabaki 100, hiyo ni zaka. Ikiwa 10,000, na kanuni hiyo haibadiliki, hata iwe bilioni 1, iandike 1 0 0 0, kata ya mwisho, inayobaki zaka. 10 ya kwanza. Kama umeielewa sema amina. Tuko vizuri mpaka hapo? 10 ya pili. 10 ya pili inaitwa sadaka. Sasa tuna shida hapo. Kuna watu wanatoa zaka kwa uaminifu na hawatoi sadaka. Kesho nitaifundisha zaka. Leo nakufundisha tu kanuni. Kesho nitaifundisha zaka kibiblia. Kesho kutwa nitaifundisha sadaka kibiblia. Zaka ni nini na kazi zake ni zipi? Sadaka ni nini na kazi zake ni zipi? Manufaa ya zaka ni yapi? Zaka inawakilisha nini na sadaka inawakilisha nini? Unapokuwa mwaminifu kwa zaka na hautoi sadaka, kuna vitu unavikosa ambavyo vimefungamanishwa kwenye sadaka tu, havijafungamanishwa na zaka. Halo? Kwa hiyo 10 ya kwanza tumesema ni nini jamani? Zaka, 10% ya chochote unachokipata. 10% ya pili sadaka. 10% ya tatu tumesema ni 10 3. 10% ya tatu ni akiba. Kwa hiyo ukishatoa zaka, ukatoa sadaka, 10% weka akiba, zinazobaki tumia. Tayari umepiga hatua ya kwanza ya kutoka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii akiba sasa sio tu iweke tu chini ya pilo. Hiyo pia ni namna ya kizembe ya kuweka akiba. Iweke mahali inapojizalisha. Kwa mfano, una milioni yako 2 umeweka akiba, badala ya kuiweka tu benki au kuweka chini ya pilo, tafuta shamba eneo wanauza kiwanja, nunua kile kiwanja. Siku zinapoenda kinazidi kupanda nini jamani? Thamani. Siku ukipata dharura unataka kutumia, unaweza ukatumia kiwanja kile ukaweka kama collateral, au unaweza ukauza, lakini haujakaa kizembe, una akiba. Sasa wewe mpendwa katika Kristo, wewe hapo naongea na wewe unazidiwa akili na chungu kweli wewe? Kweli kabisa. Yaani wewe kila unachopata unakula. Unakula vya Mungu na vya akiba unakula. Wewe unazidiwa akili na chungu wewe. Kuna mtu ameshaanza kununa anasema, "Pastor, mbona unakuja kututukana?" Nimesema leo nataka nikupatie hasira takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kila pato hakikisha 10 ya kwanza zaka, 10 ya pili sadaka, Kumi ya tatu akiba, zinazobaki kanunue mafuta, pafyumu, magauni, viatu, machisha mikoba na vibanio vya nywele juu yako, lakini umetoa zaka, sadaka na akiba. Kama tumeelewana sema amina. Si tuko vizuri jamani mpaka hapo? Kuna ambaye tunadaiana? Tumeelewana? Nimekuwa mkali sana. Nataka ukitoka hapa jioni ya leo mwende mkakae vikao vya familia na mjiulize, hivi tangia tumeanza kufanya kazi Zanzibar hii tumeweka akiba kiasi gani? Au nyie kila mnachopata tu mnakula? Halafu mtoto akiumwa, kanisa halitusaidii. Wewe umepata msiba hawakunichangia nauli. Wewe weka akiba, weka akiba. Na kuna kazi za akiba, nitakuja siku nyingine, mkinialika siku nyingine sasa nitawafundisha kazi ya akiba ni nini. Lakini hii ya leo ni simple. Weka nini jamani? Akiba. Na akiba ya kwanza inawekwa mbinguni kwa zaka na sadaka, ndio unaweka akiba yako. Sema amina. Huyo ni mdudu wa kwanza mwenye akili kuliko wewe. Hebu mtazame jirani yako kidogo. Nilikwambia ukitaka kumjua mwizi unamtazama machoni. Mtazame vizuri machoni, mpe mkono, muulize jirani, o jirani, hivi una akili wewe? Maana kama kweli hauna akiba tayari chungu kashakuzidi. Namba 2, fungu la 26. Wibari, sikiliza hii nayo. Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Wibari ni wadudu dhaifu, lakini wanajenga nyumba katika miamba. Kanuni ya pili ya kufanikiwa kiuchumi ni kuhakikisha unakuwa mbishi mpaka uishi kwako. Kujenga nyumba kwenye mwamba sio kazi rahisi. Yaani hapo wamefanya ubishi, wamekomaa mpaka kimeeleweka. Halo? Sasa wewe Mwadventista utakaa nyumba ya kupanga mpaka lini? Hivi hata wewe huoni aibu kabisa jamani? Kabisa. Miaka 15, 20 unafanya kazi, huna kiwanja, huna nyumba, hata kibanda huna, upo tu wewe. Pastor. Na ukisoma kitabu cha Joshua kinasema popote mguu wako utakapokanyaga hiyo ardhi Mungu amekupatia. Sio lazima uwe mzawa wa Zanzibar kujenga Zanzibar. Kama umeamua kutengeneza maisha yako hapa, tafuta eneo, jenga nyumba. Hiyo ni kanuni ya pili ya kutoboa. Sema amina. Hii mambo ya kukaa mnalipalipa kodi tu, mama mwenye nyumba akinuna maisha yameharibika. Hivi kweli jamani, hata nyie hamuoni aibu? Si mnaona kabisa? Kasirikeni sasa, maana wibari ameanza kuwazidi akili. Yaani natamani nikija hapa miaka miwili mitatu ijayo, wote wote muwe mnakaa makwenu, na inawezekana. Anasema wibari anajenga nyumba katika mwamba, ikionyesha ugumu. Mwamba unawakilisha mambo magumu yasiyohamishika. Sio kazi rahisi. Ninajua kipato ni kidogo, ninajua pesa haitoshi, ninajua, lakini ninakutia moyo, koma mpaka ukae kwako. Mimi kidogo nizidiwe akili na wibari, lakini namshukuru Mungu nilioa mwanamke mwenye akili. Lo, alafu inaenda YouTube hii. Unajua shida ya vitu vya YouTube huwa haviondoki. Lakini basi mnyonge mnyongeni, haki yake fanyeni nini jamani? Mke wangu akaanza mwaka tu wa kwanza wa ndoa, hivi mme wangu tutastaafia wapi? Yaani ndo bado tuko vijana, mi naona kustaafu kuko mbali. Akaanza polepole, hivi tutastaafia wapi? Ah, bwana anajua, unajua kazi yetu ya kichungaji ni kuhamahama, leo tuko hapa, kesho tuko hapa. Ah, sawa, lakini tutastaafia wapi? Mimi naingia huku natokea huku, mama amekomaa, tutastaafia wapi? Akaona huyu mzee anielewi, akaniambia bwana, nimesikia kuna viwanja kule Kigamboni, hebu kama una muda Jumapili twende tukaangalie. Yaani sasa mke wangu na Biblia inasema enyi waume ishini na wake zenu kwa nini? Sasa mama ni kama ameanza kunizidi akili kidogo. Yaani mama na wibari wanakaribiana, mimi niko nyuma. Nikaona hizi aibu ndogo ndogo siziwezi.
Nikamwambia sasa Kigamboni unajua bwana, kule kwenda unalipa, kurudi unalipa, ni kama kisiwani. Sasa mimi nadhani kuna viwanja pande za huku Bunju, twende Bunju. Yaani sasa ndo nikajifanya sasa ninachukua charge, lakini hapo nimeshasukumwa. Unageuza mpira. Usikae kinyonge sana. Kwa hiyo ninachosema ni hiki, we mama, we baba, usikubali kukaa kwa amani kama huna mji wako. Kataa. Na kwenye maombi yako mwambie Mungu, nimepanga vya kutosha mwaka huu, si tuko mwezi wa pili, mwaka huu ninataka na mimi nianze kutengeneza nyumba yangu. Sio rahisi, ni ngumu, lakini inawezekana katika jina la Bwana. Ya kwanza akiba. Akiba ya kwanza mbinguni, zaka na sadaka. Ya pili akiba yako binafsi. Hiyo akiba iweke mahali inapozalisha. Si tuko pamoja? Alafu kanuni ya pili tumesema ya kwamba komaa, fanya ubishi, pambana mpaka ukae kwako. Nimewakasirisha sana, maana mnaniangalia kwa mashaka hivi. Ninaenda ya tatu, bado sijaanza kuhubiri. Somo la leo kumbukeni natoka kwenye Danieli 4:25. Tuko Methali. Haya, ya tatu, fungu la 27. Nzige hawana mfalme lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Ngoja nikwambie, ukitaka kutoboa huwezi kutoboa peke yako. Narudia tena, ukitaka kutoboa kiuchumi huwezi kutoboa peke yako. Jiungamanishe na watu wenye misukumo ya kutoboa kama wewe. Ukitaka kutoboa, dada, umenisikia? Si unataka kutoboa wewe au unataka tu kutusindikiza sindikiza sisi tunaoishi? Unataka kutoboa, usikae kivyako vyako tu. Kila muda ni mimi na Mungu, ni mimi na Mungu, ni utasubiri sana. Jichangamanishe na watu, shirikiana na watu, shikamana na watu. Na sisemi ni kazi rahisi, maana watu hawa, watu wanadamu hawa, watu walimwengu hawa, wakati mwingine ni bora walimaharage, utakula utashiba. Watu ni shida kuishi nao, lakini sasa shida ni kwamba utoboi peke yako, unatuhitaji na sisi tunakuhitaji, tunahitajiana. Kwa hiyo ninachosema hapa, umepata wazo Edna, jina lako si ni Edna? Umepata wazo, kabla hujaanza kukimbizana, jiulize ni nani anayefanya kitu kama hichi. Unataka kufanya biashara kwa mfano, sasa umeona kuna gap hapa la mahoteli hoteli, anahitaji vyakula, unataka kuingia kwenye hiyo biashara. Kabla ya kuanza kukimbizana kuweka hela zako huko, jiulize ni nani hapa wanafanya biashara kama hii. Mtafute huyo mtu, kaa naye, mwambie ndugu yangu, hii biashara ikoje? Faida zikoje? Tenda tunapataje? Unanielewa ninachokisema? Mzigo tunatoa wapi? Mtaji ukoje? Mzunguko wa pesa ukoje? Je, hii ni constant au kuna misimu mingine mizuri, mingine mibaya? Jifunze kutoka kwa watu, nenda na watu, shirikiana na watu. Hiyo ni kanuni ya kutoboa kiuchumi. Wazungu wanasema you don't have to reinvent the wheel. Yaani tairi tumeshalitengeneza, sio lazima sasa wewe uanze kubuni tairi jingine. Tunalo, wewe jifunze kwa wale waliotengeneza, tumia kilichotengenezwa tayari. Shirikiana na watu. Kama umenielewa sema amina. Sasa shida wenyewe mnapata mawazo chumbani kwenu, mnaanza kukimbizana nayo, mnaangukia pua. Kumbe mungeomba tu ushauri, tungewasaidia kwamba hapa kuna kona kali, sasa hapo upunguze mwendo ukiwa unakata. Ndio maisha yanavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nyie ambao mumeoa na kuolewa, shirikianeni na waume zenu na wake zenu. Maana kuna watu ni wanandoa, lakini ikifika kwenye mambo ya kiuchumi kila mtu na zake. Kuna mafaza yako hapa, sio hapa, uko online. Hapa hayapo, hapo uko online. Sije mkanibadilikia leo. Kuna mafaza yako huko online. Yani hayana ushirikiano. Linatoka tu asubuhi linarudi jioni. Likiombwa hela vidole vyake hivi vinahesabu. Likiombwa buku mbili likizama hivi likitoa, halitoi 5,000 kwa bahati mbaya, ni buku mbili kamili. Yaani sasa hata mke wako hamna ushirikiano jamani. Na nyie wakina mama, Ukishirikishwa shirikiana. Sio mzee akwambie kuna 500,000 ya akiba hapa, ndio unaanza nimemisi kwetu, nataka nikamuone mama, nataka gauni, mimi kila siku hapo utakosa ushirikiano. Walionielewa waseme amina. Ya kwanza akiba, zaka, sadaka, 13, si ndio? Ya pili pambana mpaka uishi kwako. Ya tatu shirikiana, kama nzige ambavyo hawana mfalme lakini wanatafutana, wanakusanyana, na wakishambulia mahali ni jeshi kubwa. Nimalizie ya mwisho alafu niingie kwenye somo. Do, nimenogewa kidogo na hii. Haya, ya mwisho sasa ni mjusi. Yani Mungu naye. Yani eti Mungu anakwambia kwamba mjusi anakuzidi wewe akili. Hebu hata wewe ujitazame. Kweli wewe na mjusi kweli kabisa? Mjusi. Mjusi, jamani, mjusi. Na huko hapo unaimba tuenenda Sayuni na umezidiwa akili na mjusi. Haya, fungu la 28. Mjusi hushika kwa mikono yake. Yaani mjusi anakwenda anatambaa, lakini yumo majumbani mwa wafalme. Utaweka mageti, utaweka walinzi, kampuni za walinzi, lakini mjusi ataingia tu. Hii inasema ujasiri wa kujaribu vitu vipya ambavyo wengine wanaviogopa. Ngoja nikwambie, kutoboa kiuchumi sio rahisi blaza. Ingekuwa rahisi kila mtu angekuwa bilionea. Lakini kutoboa kiuchumi lazima uwe na ujasiri wa kusema najua hii njia ni ngumu, lakini kwa neema ya Mungu nitatembea. Haleluya. Mjusi anatambaa, lakini anaishi nyumbani kwa wafalme. Yaani ukienda Ikulu utakuta mijusi pale. Wewe nenda Ikulu uone. Jaribu kufika Ikulu pale, oh, mimi mwananchi safi, raia bora, nimekuja kutembea tembea wewe. Lakini mjusi, haya, ana ujasiri wa kuingia pasipoingilika. Hii ninataka nikwambie hivi, Mungu ameweka uwezo mkubwa sana ndani yako. Wacha uoga. Diriki kufikiria mambo makubwa. Diriki kupanga mambo makubwa. Tengeneza njozi ya vitu vikubwa. Hapa ulipo tunatakiwa tukikuuliza hivi, ndani ya miaka 5 unajiona wapi? Utuambie kabisa, ndani ya miaka 5 ninajiona nikiwa na hoteli kwenye bichi hapa Nungwi. Na kuna mtu hapa anasema haiwezekani, viwanja ni gharama. Sasa wewe umezidiwa akili na mjusi. Maana mjusi anatambaa lakini anaishi Ikulu. Panga mambo makubwa, ota ndoto kubwa. Sasa ni kweli nimekuja hapa Zanzibar sina mtaji, lakini ndani ya miaka 5 kwa uwezo wa Mungu nataka niwe mahali fulani, mahali fulani pa kibingwa. Na mimi napanga holiday, kwani ni wazungu tu ndio waje watutembelee? Na mimi nataka niende huko kwao siku moja nikawatishe kidogo. Na wakikuuliza unakuja kufanya nini? Yaani nimekuja tu mapumziko, holiday, niko na mama hapa, tunatembea tembea, tunatalii talii. Na kama hayo yanakutisha, basi mjusi kakuzidi. Na kama mjusi amekuzidi, sina namna ya kukusaidia na kuachia mikononi mwa Mungu. Mungu tu ndiye anaweza akakusaidia. Lakini hayo mambo manne ukiyafanya, unaanza kutoboa kiuchumi. 13, rudisha zaka, toa sadaka, weka akiba. 2, pambana, kaa kwako. 3, jichangamanishe na wengine. 4, fikiri, ota, panga manjozi makubwa ya kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tukipata muda nitawapa kanuni nyingine. Hizi za leo zilikuwa ni za kuwashtua hivi mpate hasira. Jamani, waliopata hasira wafanye hivi. Waliojiona ni kama wanayumba kidogo wafanye hivi kwa mbali. Sasa usipunge sana. Bwana akusaidie na wewe utoboe katika jina la Yesu.